Mashabiki watashangilia tu, lakini linapotokea neno matusi lazima yawe mengi. Golikipa ni makosa makubwa sana, sababu ukizingatia ndio mtu wa mwisho. Kitendo mpira ukinasa kwenye nyasi tu mguuni tayari ishakuwa goli. Kwa hiyo kujiamini kwake labda ndio yale, lakini mashabiki watapiga makofi kama vile, lakini likitokea neno matusi ya ngoni yanakuwa mengi sana. Uchovu wote utakuwa umeisha. Mechi nyingi, mechi zimetumiza sana mpaka tarehe 19 tayari shatimiza si wote wenyewe makosa madogo madogo tu, lakini mechi bado ilikuwa upande kwetu. Mechi ya juzi ilikuwa yetu wewe utaisha mpaka ligi kuu Tanzania tayari uchovu uliotukuta leo, kama ukiangalia wachezaji wenyewe hata wanapokimbia bado walikuwa wazito kwenye mechi ya leo hapa katikati. Mpaka ligi kuu Tanzania bara bado kitu bora chetu kitakuwepo hadharani. Mechi haina mwenyewe, mechi haina mwenyewe, na mechi vile itakuwa mzuri.
Mbona unaogopa Bigi?
Mechi haina mwenyewe, mchezo wa mpira ule.
Kwani Yanga hujaona wakicheza?
Yanga nimeona, Azam sifa nimeona, ndio maana kwamba mechi iko nusu kwa timu yao sio mpya sana, wameongezea vitu vidogo vidogo tu.
Azam.
Yanga ndio timu yao imeongezea kitu kidogo tu. Wanakutana wote wenye timu iliyokuwa pamoja. Sisi timu yetu ilikuwa bado muunganiko ina, Yanga ilikuwa na muunganiko 50.
Niko vipi nyota ambao walikuwepo wapya wameanza kwenye kikosi cha
Wameongezewa wadogo wadogo tu. Yaani wamekuja kuongezea wadogo wadogo tu. Watatu wanne ndio wameongezea, watatu wanne ndio wameongezea. Watatu wanne ndio wameongezea. Wameongezea tu timu yao. Sio kama Simba. Wale timu yao wamekuja kuongezea tu wachezaji kadhaa kadhaa, kaongezewa, kaongezewa, kaongezewa. Ndio maana nasemaje, wale timu yao ina wachezaji wengi ambao wa msimu uliopita. Wanaweza kuingiza kikosi ukajua wapi wakaingia wawili au wakaingia moja au wakaingia watatu. Takriban na timu yetu Simba Sports. Umeona goalkeeping kaingia mpya. Sawa, kwenye viungo akina Dibora wote, yani wengi akina Mkwala, takriban wachezaji sita, si wengi, wachezaji sita kwenye timu. Lazima kwanza wasifu kwa kiwango wanachoonyesha, sababu muunganiko wao unakuwa mpya kwa kila kitu. Mchezo wa mpira, mchezo wa mawasiliano. Wanapokutana wageni wengi, hata mawasiliano ya uwanjani inahitajika kazi ngumu. Kwa kwanza nasifu benchi la Simba la ufundi linafanya kazi kubwa sana.
Bigi, unataka muunganiko, wakati huo huo mnahitaji kuongeza washambuliaji kwenye kikosi chenu. Hamuoni kwamba mtasubiri muda mrefu?
Uzuri wa wachezaji wa Simba wanaokuja wote wachezaji wakubwa wote wanajua. Na hilo vile vile hata kwenye vikao wanavyokaa na mwalimu wao wanaambiwa timu yetu mpya. Kwa tujitahidi umakini wa Simba. Ndio maana hata Simba wanakuta kwenye finish